Kama mnavyofahamu, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa amealikwa kuja kuzindua rasmi kongamano hili. Alikubali na alijipanga kuja kwa sababu yeye mwenyewe tu si kwamba ni kiongozi wetu mkuu, ana maslahi kuona taasisi yetu hii inaendelea vizuri, lakini ni mchumi, alikuwa mhadhiri wa uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amefanya kazi Benki ya Dunia kama mchumi, amefanya kazi Ikulu kama msaidizi wa rais mambo ya uchumi, amefanya kazi Tume ya Mipango kama katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ambayo shughuli kubwa ya kiuchumi, amefanya kazi TRA kwenye kodi kama mchumi, amefanya kazi Hazina kwanza kama naibu katibu mkuu na baadaye kama waziri ambaye anasimamia uchumi na mipango. Kwa hiyo kiu yake kubwa sana ilikuwa ni kuja kushiriki hapa, kujumuika na wachumi wenzake. Imetokea tu kwamba kuna mambo mengine amejitokeza, ameshindwa kuja. Amesikitika sana, lakini anatumia salamu za kila laheri na mafanikio kwenye kongamano hili. Na imekuwa bahati sasa amenituma kuja kumwakilisha, kuja kuzindua kongamano hili. Na mimi mwenyewe ni sehemu ya society hii, kwa hiyo niko nyumbani. Na kwa kweli nitazungumza mimi binafsi kama mchumi mwenzenu na kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Salamu za makamu wa rais nimeshawasilishia zote, na nikitoka nitamweleza nilichokiona hapa. Maudhui ya kongamano hili ni The Role of Economic Society of Tanzania, the Development of the National Economy. Sasa mimi kama namna moja ya kuzindua, nitajaribu kuchokoza kidogo mada hii kwa kuanisha na masuala ya mageuzi ya elimu. Nitazungumzia hasa msingi wa uchumi wa mageuzi ya elimu Tanzania. Nitatumia lugha ya kawaida, naamini itakuwa ni lugha rahisi. Wanasema common sense is not that common most of the time. Kwa nitajaribu kutumia lugha rahisi ambayo nadhani itaelezea msingi hasa wa kiuchumi wa mageuzi ya elimu Tanzania, safari ambayo tumeianza mwaka huu kuanzia mwezi Januari. Sitawachosha sana kuelezea nini kipo kwenye blueprint ya mageuzi haya, kinapatikana kwenye website. Nitaelezea yale mambo makubwa tu ya kimsingi, na ili niweze kufanya hivyo ni vizuri sasa nirudie tena kutizama, tutizame pamoja uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu, na nitaangalia katika maeneo mawili makubwa. Moja, nataka kuangalia uchumi mijini, alafu tutaangalia uchumi vijijini. Huko mjini tunaona kwamba kile kinachoitwa middle class kinakuwa kwa kasi vizuri. Wanaitwa middle class ambao ndio watumiaji wakubwa, wana matumizi makubwa, idadi inaongezeka na kwa namna fulani kipato chao kinaongezeka. Utashuhudia hivyo kwa matumizi yao katika bidhaa mbalimbali ambazo tunazifahamu. Labda moja rahisi ni kuangalia magari tu ambayo tunaingiza kila siku hapa nchini. Kama nilivyosema, nataka kutumia lugha rahisi. Wakiangalia tuna import magari Toyota kwa wingi, angalia zile namba zinavyoenda kwa kasi, ile ni dalili ya kuonyesha litabaka la kati kwenda juu linavyoongezeka hapa nchini kwetu. Lakini linaongezeka hili kwa kuongeza matumizi ya bidhaa kutoka nje ya nchi yetu. Hata ningeweka changamoto hapa tu, kila mtu hapa aangalie, aanze miwani aliyovaa, mic tunazungumzia, tai hii hapa, jacket, shati, saa, nizidi kuongeza. Angalia vimenunuliwa kutoka wapi. Hayo magari tunaona kila siku, simu ambazo tunazitumia sasa hivi tunazidi kuzinunua na zinakaa muda mfupi tunanunua nyingine, tunazinunua kutoka wapi? The middle class externalizes its consumption.
Suti kutoka Turkey, Uturuki, ananunua suti kutoka China, saa kutoka sijui wapi. Mic hizi tunazungumzia. Ukumbi mzuri sana huu. Unaweza ukajaribu kujiuliza material yaliyotumika kutengeneza hapa, mtafutie moja ambayo limetoka hapa nchini. So the middle class is growing, it's ballooning, and it's externalizing its own consumption. That's one feature of our urban economy. Middle class is mostly urban. Lakini at the same time, kile ambacho Karl Marx alikiita reserve army of labor, unemployed, inaongezeka mijini. Fursa za kazi, ajira mjini. Ukiangalia tu vijana ambao hawana kazi wanavyokuwa wengi mjini. Wanamaliza shule na matumaini makubwa, wanamaliza vyuo na matumaini makubwa, wanatafuta ajira. Hakuna kiwanda cha kutengeneza saa, hakuna kiwanda cha kutengeneza simu, hakuna kiwanda kikubwa cha kutengeneza nguo zinatoka nje. Viatu tunavyovaa tunajaribu jaribu, lakini tunanunua kutoka nje. Hata miwani tunayotengeneza hii inatoka nje. Kwa vijana wanatafuta ajira, lakini wenye pesa wanatumia kwa kupeleka ajira nje. Those are features of our urban economy. Na ukiangalia demographic dynamics zetu ni piramidi. Watu wenye umri mkubwa ni wachache sana, kwa hiyo inaenda ikiwa nyembamba juu. Unavyozidi kushuka, vijana wengi, watoto ndio wengi sana, na kwa sababu ya mafanikio katika kuongeza umri wa kuishi, tunatarajia watoto wengi watakuwa, Mungu jalia, watakuja, lakini watafika mahali na wenyewe watakuwa wanatafuta ajira. Kwa tutaendelea kuwa na middle class hiyo ina consume vizuri na vijana wengi zaidi ambao hawana kazi. Ukitaka kujua madhara ya hii, kumbuka tu, sitazungumzia uzoefu wa karibu, labda nchi ambayo sio mbali sana. Kumbuka Arab Spring ilianza vipi? Nadhani ilikuwa Tunisia. Kijana hana kazi, alikuwa anauzauza mboga mboga kinyume cha taratibu za mjini. Polisi walivyomnyang'anya, akajimwagia mafuta, akajiwasha moto na akawasha moto Maghreb yote, kuanzia Tunisia mpaka huku upande wa Nile. Kwa hilo lipo. Na nijaribu tu kwenda mbele. Sababu mojawapo ya kuwa na hii mismatch, unaweza kusema hatujavutia uwekezaji wa kutosha hapa nchini kwa ajili ya kuzalisha tunavyovitaka. Sasa nasomeni message moja alisema, na iko kwenye clip moja. Tim Cook ni CEO wa Apple, anasema hivi, na nakariri maneno yake. Kwa tunapotaka kuvutia uwekezaji tusikilize sana hii kauli, alafu baadaye nitazungumzia kuhusu mageuzi ya uchumi. There is a confusion about China. The popular conception is that companies come to China because of low labor cost. I'm not sure what part of China they go to, but the truth is China stopped being the low labor cost country many years ago. And that is not the reason to come to China from a supply point of view. The reason is because of the skill and the quantity of skill in one location and the type of skill it is. The products we do require really the advanced tooling and the precision that you have to have. The tooling and working with the materials that we do are state of the art, and the tooling skill is very deep here. In the US, you could have a meeting of a tooling engineers, and I'm not sure we could fill the room. In China, you could fill multiple football fields. Makampuni kama Apple yanayozalisha bidhaa ambazo middle class tunatumia hayaendi China kwa sababu gharama ya nguvu kazi ni ndogo. Yanaenda kwa sababu China imewekeza kwenye vocational training. Ningeendelea na clip hii, anaeleza nchi nyingi zilikimbia na kuacha kuwekeza kwenye elimu ya ujuzi kama hii kwa kukimbilia kwenye academic.
Na anahitaja Marekani, nchi yake mwenyewe, lakini wanaenda China sio kwa sababu ya tax break, which can be very important, business environment, which is very important, I have to say. Na tunapozungumzia business environment tunasahau we have to think of four things: peace and stability of a country, macroeconomic stability of a country, infrastructural investments, infrastructure that supports economic activities. And then you have that soft part, yeah, rules, regulations, predictability, and so on. Na human resources. And normally when you talk about kuimarisha mazingira ya biashara, tunasahau human resources. Na human resources, we are talking about skills. Kwa hiyo yale matumizi ya middle class yetu ambayo tunafanya kwa kununua kutoka huko China ambako Apple inaenda kuwekeza kuzalisha, kununua kompyuta kutoka Taiwan, kununua magari yametengenezwa kutoka Thailand, yale matumizi tukitaka kuyageuza si tu kwamba kuvutia uwekezaji hapa nchini kwa msamaha wa kodi na mazingira mazuri ya regulations na kila kitu, lakini vile vile kuwekeza kwenye nguvu kazi ambayo itasababisha waje hapa kama ambavyo wanakimbilia China. That is urban economy. Rural economy. Vijijini uchumi wetu ni kilimo. Kilimo tafsiri yake kubwa ni pamoja na misitu, mifugo, samaki na mazao. Lakini kwetu zaidi tunajua ni kilimo cha mazao. Sasa ukiangalia pato la taifa, kwanza ukiangalia nguvu kazi ya taifa, unakuta theluthi mbili ya nguvu kazi ya taifa iko kwenye uchumi wa vijijini. Na takwimu sahihi nadhani nasema asilimia 58 ya nguvu kazi iko kwenye kilimo kwa Tanzania. Lakini nguvu kazi hiyo inazalisha asilimia 26 tu ya pato la taifa. Kwa roughly two-thirds of our labor force produces only a third of the national income. Na hapo tumetafsiri kilimo kwa mapana yake. Ukitafsiri kilimo kama mazao, ambayo ndio mara nyingi tunafikiria tukizungumza kilimo, tunazungumzia pamba, korosho, mahindi, maharage. Kilimo cha mazao kinachangia asilimia 14 tu ya pato la taifa. Manake nini? Kwanza, manake unachozalisha ndicho unachotumia. Sio kwamba unazalisha unachangia kwenye pato la taifa alafu kinawekwa kwenye sahani alafu mnagawiwa. Ulichoweka pale kwenye pato la taifa ndicho unachoenda kutumia. Kwa hiyo kama theluthi mbili ya wananchi wanachangia chini ya theluthi moja ya pato la taifa, basi theluthi mbili ya wananchi wanatumia chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Ile keki ya taifa ukiiweka mviringo, kata vipande vitatu vinavyofanana, theluthi mbili ya Watanzania wanakula ka kipande kamoja. Manake ziko tatu. Moja, umaskini. Ndio maana ile PRSP paper wakati ule iliandikwa poverty in Tanzania is everywhere a rural phenomenon. Pili, uwiano mbaya wa mapato. Use Gini coefficient as you wish. Hii ndio common sense. Tunaweza tukatumia very sophisticated robust assessment na T statistics kuangalia uwiano wa mapato, lakini hii is obvious, it's there to see, it's the big elephant in the room. Na tatu, tija ndogo. Tija ndogo kwa maana kwamba watu wengi wanazalisha kidogo. Kwa hiyo na kwenye tija ndogo utaiona Utaiona kwenye zao moja moja. Kwa mfano, ukiagiza mahindi kutoka Mexico yakavuka Atlantic Ocean, yakapitia Cape of Good Hope, Indian Ocean, Mombasa Port kwenda Kisumu, yatauzwa bei ndogo zaidi kuliko mahindi kutoka Ruvuma kupitia Horohoro kwenda Kisumu. Na ukweli, mazao yetu karibu yote tija yetu ni ndogo sana. Hakuna sababu ya sisi kwa nini tusiweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula, edible oil, isipokuwa tu tija yetu ni ndogo katika uzalishaji. Michikichi ukiangalia asili yake ni aidha Tanzania ama Kongo. Nilikuwa waziri wa kilimo, nilienda kuangalia kilimo cha michikichi somewhere else, na mbegu moja inaitwa Tanzania 8 something na imetokea Costa Rica. Lakini mafuta ya kula ya mawese tunaagiza kutoka Indonesia, kutoka Malaysia, kwa sababu tija ni ndogo sana. Tunatumia half a trillion kuagiza kutoka kule, na middle class inapenda mafuta mazuri zaidi ya kula. Kwa kuna sababu tatu ya structure ya uchumi ukiangalia kwenye rural area. Moja, nimesema maskini mkubwa. Pili, ni wazi uwiano wa mapato ni mbaya, na tatu ni dalili ya kwamba tija ni ndogo sana kwenye kilimo chetu. Haya ni mambo ya kawaida yanafahamika. Tunaweza tukaandika paper very complicated na stochastic dominance test na Professor Ikaeli hapa, a time series. Lakini these are common sense. We want to resolve the matter, go back to the basics. And these are the basics. Na ili tuweze kudili na haya mambo ni kuongeza tija tu, ni kuongeza tija, kuongeza matumizi ya science, kuongeza matumizi ya technology na kujifunza na kutumia the best agronomic practices. Ardhi yetu inaweza isionekane kama ni nzuri sana, lakini ukweli uko hivi. Israel ni kama jangwa, inazalisha matunda, inauza Ulaya. Sasa Tanzania sehemu gani unaweza kusema ni jangwa, hatuwezi kuzalisha kitu kwa tija nzuri? It's just the application of science, technology and to know the best agronomical practices that we should use. Haya, hiyo ndio hali halisi. Sasa maendeleo yetu ya kiuchumi yanaweza tukafikiri kwamba yatakuwa linear, mstari ulionyooka, kuendelea kurudia hiki hiki kwa kukiongeza. What do they say about doing the same thing again and again and expecting different results? Manake ni? Therefore, the growth we must seek must involve transformation. A transformation that will address these features that we noted. And that should include education reforms. Lazima iaddress haya mambo. Kwa hiyo kwa kifupi tu nieleze kwenye elimu tunafanya nini. Mengine nyinyi wataalamu mtazungumza. Unajua rais wetu alivyochukua madaraka, kati ya kitu cha kwanza kabisa alichoagiza ni kufanya mapitio. Aliahidi kwa Tanzania kupitia bunge alivyohutubia kwamba serikali yake anayoongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na kubadilisha mitaala, kuongeza ujuzi kwenye elimu na kuboresha elimu ili kuweza kukidhi matakwa sasa hivi. Matakwa sasa hivi ya dunia, pamoja na kila kitu nilichokisema hapa, ni pamoja na ukweli kwamba tuna demographic dynamics ambayo ni tofauti na wenzetu Ulaya. Population inapungua, they are having aging population. Sisi we are going to have the most youthful, we have the most youthful population even now with huge expectations. Now if we don't meet the expectations, we know what may happen. Lazima elimu yetu iaddress hiyo. Elimu yetu lazima iaddress utandawazi, globalization hiyo ya middle class which externalizes its consumption, na lazima iaddress technological advancements ambayo inatokea which creates sometimes dislocation in the labor forces. Some people lose out, they are losers and winners in technological advancements, and you cannot stop the advancements, you just have to cope with it. Kwa hiyo mimi nitaeleza kwa kifupi tu kinachofanyika baada ya rais wetu kuagiza na kusimamia. Nitaeleza kwa dondoo pana, lakini ningependa siku moja nipate fursa ya kutoa mhadhara kwa kirefu zaidi kwenye hili. Kwanza, kwenye elimu kuna swala la ubora.
Kuongeza ubora. Hata hii tunayotoa quality improve. Hilo lipo na sitalizungumzia sana, kwamba tuhakikishe kwamba kweli tuna madarasa ya kutosha, class size zinapungua, content ina improve. Tumejaribu kudecongest kwa mfano syllabus na ni curriculum huko chini kwa ajili ya kuongeza na vitu vingine ambavyo ni more relevant, kuandaa wanafunzi wetu hata kwa language ya coding wanapoanza kusoma kwenye shule za msingi na kadhalika. Sitaenda huko, ngoja nizungumzie yale makubwa ambayo tunayafahamu. Malalamiko ya watu wote hapa wanasema elimu yetu haimwandae mtoto kuajirika au kujiajiri, lakini elimu yetu ya lazima ni miaka 7, kwamba mtoto aanze darasa la kwanza mpaka la saba. Akiacha shule tunahangaika na wewe mzazi, na mtoto tunamtafuta, lazima arudi kusoma kwa amri. 7 years of compulsory education, na umri wa kuanza shule miaka 6. Kwa miaka 6 jumlisha 7, 13. Baada ya hapo sio lazima aende tena shule. Alafu akishamaliza 13 nasema haajiriki wala haajiriwi. Nani anamwajiri mtoto mwenye miaka 13? Hamna. Kwa hilo moja linabadilika kwenye mageuzi ya elimu tulionayo, kwamba kuanzia nadhani hasa tutaanza 2027 2028 elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10. Wenzetu wa Zanzibar wamekuwa wakifanya hivyo muda wote. Kwa kuna swala la kuongeza miaka kukaa shuleni, lakini vile vile ubora wakati ukiwa kule shuleni. Kwa sasa hivi mtoto lazima aanze darasa la kwanza mpaka form 4 kwa amri itakapofika 27 28. Asipo akitoka shuleni baada ya darasa la sita tunahangaika nawe. Akitoka akiwa form 2 tunahangaika nawe mzazi. Lazima akae shuleni. Atamaliza shuleni wala akiwa na miaka 16. Elimu ya lazima, na tungependa aendelee zaidi. Je, hapa nchi nyingi zinafanya hivyo. Kenya nadhani elimu ya lazima miaka 9. Sasa hivi sisi ndio tulikuwa tumebaki na miaka 7. Pili, elimu yetu ukiacha ubora ambao na content nyingi za kuelezea nyingi, tukiwa ni pamoja na ujuzi wa lugha, kwa sababu shule ya msingi sasa hivi tutakuwa na option ya kujifunza zaidi ya lugha moja, walimu wakiwepo. Na jana tulikuwa na kikao cha management, tunaangalia namna ya kuboresha ufundishaji wa lugha. Tumebadilisha sana namna ya kufundisha lugha, badala ya kufocus sana kwenye rule based language, tulifocus on communication. Huwezi ukakaa Umasaini ndani ya mwaka mmoja unaongea Kimasai alafu unakaa darasani miaka 4 unajifunza Kiingereza, ukitoka hola, huwezi kukizungumza. The teaching tulikuwa tunafanya pengine ilikuwa haiendi vizuri sana. Kwa hiyo kuna vitu kama vya ubora, lakini sasa hivi ukimaliza darasa la sita umemaliza shule ya msingi, lakini hujamaliza elimu ya lazima. Utamaliza darasa la sita lazima uende form 1, form 2, form 3, form 4. Lakini ukishamaliza darasa la sita utakuta njia panda. Kuna mkondo wa elimu ya amali, vocational secondary education, na mkondo wa elimu jumla, which is more academic. Na kwa vocation tutahakikisha kwamba tunaongeza ujuzi wa vitendo. In a way alichosema Tim Cook kwa kuanza kuandaa. Kwa mfano, tunakumbuka tulikuwa na shule za ufundi Tanzania, Tanga Tech, Moshi Tech, Ifunda Tech, Bwiru Tech. Zile shule mtu akimaliza form 4 alikuwa tayari kuingia kazini. Walikuwa wakitoka pale wanakuja Dar Tech. Wakisoma Dar Tech, yule mtu yoyote mwekezaji akitaka mtu hands on, wale walikuwa available zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa sasa tutakuwa na mkondo huo, tumeanza na sasa hivi tunajenga shule 100 za mafunzo ya amali nyanja ya ufundi, kwa sababu amali ni vocational, can be technical, which engineering, can be music, sports academy, inaweza ikawa ni agricultural, fisheries and so on and so forth. Hizo options zitakuwa, tutaanza kidogo kidogo, tuta expand muda unavyokwenda, kwa sababu hatutaki mtu anyanyapae mkondo wa elimu ya amali. Tutakwenda kule tu endapo tumewekeza vya kutosha, na tutakavyokwenda mbele mpaka degree chuo kikuu, tulikuwa na mfumo mzuri wa elimu ambao wanajifunza zaidi ujuzi na wanakwenda zaidi kwenye academic. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam more academic, Mzumbe ujuzi zaidi, Ardhi more ujuzi zaidi. Sasa kwa sababu tuliita wale wengine advanced diploma tukaita ni equivalent, alafu wenye degree wakasema wewe huna degree bwana, una equivalent. Basi kila mmoja amescramble kufanya academic degree. It was a mistake. Kwa hiyo sasa tunataka turudi tena mpaka juu kuwa na vocationalized degree na hakuna kunyanyapaa upande wowote.
Nyingine ni ujuzi zaidi, nyingine ni hayo. Nimetembelea Uingereza mara mbili nikiwa waziri wa elimu. Mara ya kwanza nilienda kutembelea chuo kinaitwa Northampton. Nilikifahamu nikiwa katibu mkuu viwanda na biashara. Kule wanatoa degree mbili tu. Degree moja fashion design, ya pili leather technology. Wanadili na mambo ya ngozi tu. That was a polytechnic. Wameamua kuita university, lakini actually it's a vocational degree. Wananiambia almost kila anayemaliza pale anaajiriwa. Almost. Kwa hakuna degree ya kusema sijui unajifunza chemical engineering per se, chemistry, mathematics, Unakusanya kila kitu kidogo kidogo kinalenga kutoa ujuzi fulani wa kuingia nao field. Mara ya pili juzi nilikuwa Uingereza, nikaomba kutembelea Harper Adams University. Ni kilimo, na tulikutana na mkuu wa idara amefanya zoology Liverpool University. Lakini hapa Adams hawafundishi zoology, hawakufundishi botany, sijui chemistry ya mbolea. Wanachukua vile vipande kila mahali kwa kukupa ujuzi kwa ajili ya smart agriculture. Wale wameniambia 100% wanaomaliza pale wanaajiriwa. Kwa hiyo kuna university zinatoa degree, unaenda kusoma mathematics unamaliza, zoology unamaliza, botany unamaliza, lakini ziko nyingine ambazo kazi yake ni kukusanya vipande vipande hivyo na kutengeneza ujuzi ambao unaweza ukaenda nao, na lazima tuende katika njia hiyo. Moja, you can consider it as a vocationalized type of degree, the other one a general type of degree. Na kuwekeza sasa katika ubora wa elimu ni pamoja na kwenye vocation, kwa mfano we'll do agriculture. Ukienda hapa Adams, nilienda kule nikuta Tanzania hawaendi kule, lakini wanakuja watu wengi kutoka Nigeria ndani wanajifunza kilimo in a practical way. Tutapeleka timu yetu kule kama ambavyo tumepeleka vijana Northampton kwenda kujifunza leather technology kwa ajili ya kampasi yetu ya DIT iliyoko Mwanza. Kwa hiyo ndio mageuzi ambayo tunayafanya, na science, kuwekeza zaidi kwenye science, na serikali ukweli imeongeza tangu kwa waziri wa kilimo, tumeongeza zaidi fedha kwa ajili ya research kwenye agriculture. Tulianza kuongeza na tunaendelea na we'll step it up, kwa sababu tunajua kwa kufanya vile, kwa kuhakikisha kwamba tuna develop better agronomic practices, technology. Kwa mfano umwagiliaji, bajeti ya Wizara ya Elimu ya Kilimo sasa hivi imeongezeka kutoka bilioni 294 kwenda karibu trilioni 1, sehemu kubwa ikienda kwenye umwagiliaji, which is technology. Ukienda na science na technology na extension services, pengine tutaongeza tija na kuresolve haya mambo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunachosema, tukiwekeza katika ujuzi itachangia sana kuongeza hata uwekezaji. Dr. Kida, watu wanakuja Tanzania wanasema tutapata labor force. Sio watu wanakuja hapa Tanzania kuwekeza afu anaanza kutafuta wafanyakazi nje, afu akienda ofisi ya labor wanasema hapana, tunataka waajiri wa Tanzania ambao hawana ujuzi. Kwa tungependa hizo fursa zije hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaondoa ile mismatch between middle class consumption and the fact that you have the rank of youth in urban areas seeking employment in vain. Na kwa upande wa vijijini, ujuzi huo huo ambao tunaofanya ukiwa pamoja kwenye agriculture katika level zote, pamoja na ongezeko la matumizi ya sayansi na teknolojia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza tija. Sasa si nimechokoza tu, lakini kazi yangu hapa ilikuwa ni ya kusema kwamba nashukuru sana, nashukuru sana Makamu wa Rais kwa fursa ya kuja hapa na kutamka kwa niaba yake kwamba kongamano hili limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.